Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ni Mizozo app kwenye Play Store. Fungua Play Store, yes. Hapo kwenye find program andika neno Mizozo. Kama mimi ninavyoandika hapo, si unaona ninavyoandika, lakini M M Mizozo, M M I Z O O Mizozo naandika. Bonyeza neno tafuta hapa chini, unaona napobonyeza, lakini bonyeza inatafutwa. Mizozo app hiyo hapo juu, ipo juu kabisa, mpaka Google Play naifahamu, iko juu kabisa. Mizozo app ni ya bwana Mizozo. Kuna bwana Mizozo mmoja tu. Hebu install app hiyo kwenye simu yako. Ukisha install app hiyo, imeshakuwa installed sasa. Hebu fungua sasa, fungua hiyo app. Ukishafungua app inafunguka. Yes, bonyeza nenda kwenye program hapo juu. Yes, my God, program imefunguka. Imefunguka. Unaona kuna mizozo mingi sana ndani, kuna mizozo ya maana. Kwa mfano, Israeli yaahidi kujibu shambulio la Irani, mzozo wa kwanza. Wasaudia wadhibitisha kudungua ndege za Irani, mzozo wa pili. Irani yataja silaha zilizotumika kushambulia Israeli. My God, ndo habari yetu hii. Ichukulieni Ukraine kama Israeli. Zelensky alalamika. Irani yaonya tutawapiga Marekani mkisaidia Israeli. Hebu download Mizozo app, pakua Mizozo app upate mizozo mingi kwenye simu yako kiganjani mwako. Ni Mizozo app. Ni Mizozo app kwa kushirikiana na Tasnim News Agency from Tehran, Iran wanakuletea habari hii. Habari hii imeelezwa kwa undani kwa Kiswahili katika Mizozo app. Hebu pakua app hiyo upate habari hiyo na mizozo mingi sana toka Tasnim News Agency. Waziri wa mambo ya nje wa Iran amesema nchi za eneo zinazohifadhi kambi za kijeshi za Marekani zimepewa onyo kwamba iwapo anga au maeneo yao yatatumiwa na Marekani kwa ajili ya kuunga mkono utawala wa Israel katika hatua yoyote dhidi ya Iran, vituo hivyo vitalengwa bila shaka, vitapigwa vibaya sana, vitaangamizwa na Iran. Ni katika kikao cha mabalozi wa mambo ya nje mjini Tehran kilichofanyika katika wizara ya mambo ya nje siku ya Jumapili. Hossein Amir Abdollahian alifafanua juu ya ujumbe wa adhabu aliyoita operation ya kweli ya ahadi ambayo Iran ilitekeleza alfajiri ya Jumapili kulipiza kisasi shambulio la anga la Israel kwenye sehemu ya ubalozi huko mjini Damascus, Syria mnamo Aprili 1 mwaka huu. Amesema marafiki wa Iran katika nchi za kieneo wamefahamishwa takribani saa 72 kabla ya operesheni hiyo kwamba bila shaka Iran itatoa jibu kwa Israel kwa mujibu wa haki yake halali ya kujilinda. Saa 72 kabla ya shambulizi, Iran ilitoa taarifa kwa nchi 72 marafiki wa Iran, akisisitiza umuhimu wa Iran kwa usalama wa eneo hilo. Waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo alisema, tuliwafahamisha ndugu na marafiki katika nchi za eneo ambako Marekani ina kambi za kijeshi kwamba lengo letu la ulinzi halali ni adhabu kwa Israel. Tutaiadhibu Israel. Tutaiangamiza Israel. Tuliwapa taarifa marafiki zetu wote wenye kambi za kijeshi za Marekani, anasema Amir Abdollahian. Amir Abdollahian alibainisha kuwa Iran haitaki kulenga vituo vya Marekani au vikosi vyake katika eneo zima la Mashariki ya Kati, na kuongeza, tulisisitiza kwamba hatujawahi kukaribisha kuongezeka kwa mvutano katika kanda katika Mashariki ya Kati na hatutaki mvutano uongezeke Mashariki ya Kati, alisema Amir Abdollahian. Kisha waziri huyo wa mambo ya nje ya Iran alisema kuwa Iran imezionya nchi zinazohifadhi kambi za Marekani kwamba iwapo anga Au ardhi yao itatumiwa na Marekani kuulinda au kuunga mkono utawala wa Kizayuni wa Israel, basi kambi za kijeshi za Marekani katika mataifa hayo bila shaka zitapata pigo kubwa, zitashambuliwa vikali sana. Akizikemea Marekani pamoja na Uingereza ikijumuishwa na Ufaransa kwa upinzani wao dhidi ya tamko lolote la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la kulaani shambulio baya la Israel dhidi ya ubalozi wa Iran mjini Damascus. Amir Abdollahian alisema tabia kama hiyo ilimtia moyo waziri mkuu wa Israeli kuvuka mipaka, kupuuza sheria za kimataifa na kwenda kushambulia ubalozi wa Iran katika nchi ya Syria. Wao ndio waliompa kiburi cha kufanya hivyo. Amebainisha kuwa jeshi la Iran lilisubiri kwa angalau siku 10 matokeo ya juhudi za kidiplomasia za Wizara ya Mambo ya Nje katika ngazi za kimataifa, lakini hakuna jibu lolote lililotoka katika nyanja za kimataifa. Lakini Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa halikutoa jibu lolote wala kuonesha nia ya kuiunga mkono Irani kutokana na kuonewa kule. Ndiyo maana Iran tulichukua uamuzi mikononi wa kujilinda, anasema Amir Abdollahian, akivipongeza vikosi vya Iran kwa jibu lao, jibu ambalo liliratibiwa dhidi ya malengo ya kijeshi ndani ya maeneo yanayokaliwa kwa mabavu huko Israel. Waziri wa mambo ya nje wa Iran alisisitiza kuwa operation ya Irani ilikuwa na vikwazo, lakini tulishinda. Tuliiambia ikulu ya Marekani, White House, kwamba operesheni yetu ilikuwa na malengo maalum ya kuadhibu utawala wa Kizayuni wa Israeli na imefanikiwa, tumetimiza hilo, alisema Amir Abdollahian. Hayo yanaendelea katika nyakati ambazo huko Israeli inaapa kulipiza kisasi. Mkuu wa jeshi la Israeli ameapa kulipiza kisasi kwa shambulizi la Iran. Viongozi wa Israeli wanaonekana kuhitimisha kuwa ili kuidhibiti Iran ipasavyo ni lazima walipize kisasi shambulio lake kubwa la makombora. Akitembelea kambi ya anga ya Nevatim ambayo iliharibiwa na shambulio la Iran, mkuu wa jeshi la Iran Herzi Halevi aliwaambia wanajeshi wa jeshi la anga kwamba hatua ya Irani kurusha msururu wa makombora haiwezi kuachwa kupita bila kujibiwa. Changamoto kwa baraza la mawaziri la vita ni kutafuta njia ya kutoa ujumbe mkali bila kuchochea mgogoro wa kikanda. Israeli inataka kujibu mashambulizi. Sitaki kushuhudia kitakachotokea. Sitaki kushuhudia jibu ni kujibu. Sitaki kushuhudia majibizano yatakayotokea baina ya Israeli na Iran. Katika maisha yangu sitaki kushuhudia vita yeyote ile ya dunia. Hii ni hatari kwa sababu iwapo Israeli itajibu mashambulizi haya, Iran nayo itajibu mara ya pili, na shambulizi la pili la Irani litakuwa ni kali sana kuliko shambulizi la kwanza. Linaweza likaleta madhara makubwa nchini Israeli kwa sababu imeshadhibitika kwamba Iran ina uwezo wa kurusha makombora mpaka Israeli, na hilo likitendeka, Marekani imeshasema wazi kwamba yenyewe ipo hapa duniani kwa ajili ya kuilinda Israeli. Si Marekani tu bali Uingereza, Ufaransa na Ujerumani zote zimedhihirisha hilo kwa kuisaidia Israeli kupambana na makombora ya Iran. Lakini Irani mpaka anafanya hivi, jua kwamba pia hayupo peke yake. Irani atakuwa na watu nyuma yake. Iran atakuwa na ushirika na Urusi. Iran atakuwa na ushirika na Korea Kaskazini, na kuna uwezekano Iran akawa na ushirika na China. Mataifa hayo yatakapojigawa, Mengine yakaelekea upande wa Irani kama nilivyoyataja, mengine yako upande wa Israeli. Sisi kina pangu pakavu tutaanza kujipachika either Israeli au Irani, na huo ndio utakuwa mwanzo wa mvurugano duniani. Sitaki kushuhudia hilo.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.